Tunakumbuka kila ambacho alikuwa amekiandika Paula kupitia Insta story yake. Kwa mara ya kwanza kabisa aliandika ujumbe mfupi tu ambao nitakusomea hapa kuhusiana na mapenzi yake yeye pamoja na Marioo na mwendo mzima wa kila ambacho kinaendelea, lakini baadaye akaja akaendeleza ama akaongeza ujumbe mzito ambao huu sasa ulionekana kuteka hisia za watu wengi na kujiuliza maswali mengi kwamba hii imekaaje na kuna nini ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili. Ikumbukwe ni muda mrefu sana hatukuwahi kusikia Paula na Marioo wakiwa wameingia katika mgogoro, lakini mara chache chache sana tumekuwa tukiona kwamba kuna ile mitafaruku ama sintofahamu ya kawaida katika mahusiano imekuwa ikitokea. So sasa hivi Paula ameamua kutoa ya moyoni na kuwaweka watu wazi juu ya kila ambacho amekuwa akikivumilia kwa muda mrefu sana, lakini ameona ni kama vile uvumilivu unaenda kumshinda sasa. Na hii ni baada ya Marioo kuweza kuposti picha ambayo alikuwa amekaa kwenye pozi fulani hivi na bidada fulani ambaye bila shaka kulikuwa kuna project mpya ambayo inakuja soon. So nitakusomea ambacho Paula aliweza kukiandika mara ya kwanza, alafu nitakusomea pia ambacho Paula alikuja kukiandika mara ya pili ambacho ndio ujumbe mzito sana ambao bila shaka umeonyesha ni dhahiri kabisa kwamba sasa inaonekana mambo hayaendi poa kabisa kwenye hii ndoa na pengine yatashaanza kuharibika, sio leo, yameanza kitambo kitambo, lakini uvumilivu wa Paula umefanya mambo yakachukua muda mrefu sana kuja kueleweka kama kuonekana kwa watu kwamba kumbe kuna mazito sana ambayo yanaendelea katika ndoa ya Paula pamoja na Marioo, na pengine isitoshe ndoa huenda kama Mungu asipoingilia kati, basi huenda hawa watu wawili wakaenda kuachana. So kuna nini ambacho kimeweza kujiri na nini ambacho aliweza kukiandika Paula? Kana mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu hayo yote, lakini muhimu zaidi nikukumbushe tu kwamba wewe mdau wangu wa maana kabisa ambao umekuwa ukinifuatilia, ni wakati wako sasa hivi kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Tazama chini ya video hii hapo hivi upande wa kulia hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia like video na kwenye comment section tuachie maoni yako baada ya kuwa umetazama hii video mpaka mwisho, alafu kuhusiana na kile ambacho mimi nakuwa nimeweza kuhusiana wewe hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kama kawaida tunafahamu pale Instagram palikuwa pamechafukwa kidogo baada ya Paula Kajala kuonekana kwamba amevumilia kwa muda mrefu sana, akaona mambo sasa hivi yanamfika hapa. Kwa inavyosemekana ni kwamba mgogoro wa Paula pamoja na Marioo ni wa muda mrefu, lakini ulikuwa ni mgogoro ambao upo kifamilia zaidi, na Paula hakuwahi kuonekana kuexpose kwenye mitandao ya kijamii hata mara moja. Lakini baada ya kuona mambo yamezidi kuwa magumu zaidi na baada ya Marioo kuweza kupiga picha na bidada fulani hivi ambaye inasemekana kwamba ni mwanamke ambaye yuko naye kwenye project yake mpya inayokuja, basi Paula ameweza kumind na aliweza kuanza kuandika ujumbe mfupi kupitia Insta story yake pale, na baadaye akaja kuandika ujumbe mzito ambao acha nianze kusomea ujumbe mfupi ambao Paula aliweza kuandika and then akaja kaandika ule mwingine ambao ndio ulikuwa mzito zaidi. Kupitia Insta story yake Paula alikuja kuandika na kusema kwamba jamani, haya mapenzi na wasanii kiukweli ni bora ukadeti na mkulima, pengine unaweza ukawa na nafuu kuliko kutamani kudeti na msanii. Aliandika hivyo tu kiufupi, na hii ni baada ya Marioo kama ambavyo nilikuwa nimeweza kukwambia kwamba aliposti picha akiwa kwenye pozi fulani hivi matata sana na huyo bidada. I hope kwenye screen yako hapo utakuwa unaona hilo pozi ambalo Marioo alikuwa ameweza kukaa. Hilo ndio pozi ambalo lilimfanya Paula akamind sana, lakini pia akuishia hapo, alienda kucomment mpaka kwenye hiyo picha ambayo mpaka sasa hivi Marioo alikuwa hajaifuta. So inaonekana jinsi gani ambavyo Paula ameonekana kukerekwa sana pamoja na kuchukizwa sana na hiki ambacho Marioo ameweza kukifanya, ingawaje mpaka sasa hivi tunaona hakuna action yoyote ambayo Marioo ameweza kuichukua. Sasa ukiachana na huo ujumbe, ujumbe mwingine alikuja kuandika ndio ulikuwa mjumbe mzito zaidi ambao ulikuwa umebeba message juu ya maumivu ambayo Paula amekuwa akiyapitia, lakini pia magumu, kwa sababu tunaamini hawa watu ni mke na mume, so kama wanapendana lazima wawepo na wivu kwa namna moja ama namna nyingine. Acha nikusomee hapa, alafu mwisho wa siku tutie neno na wewe utakuja kuniachia comment yako kutokana na hiki ambacho nataka nikusomee hapa, ambacho Paula yeye amedai kabisa kwamba ni moja ya situation ambayo anaipitia. Kupitia Insta story yake aliandika kama ifuatavyo: nyie, haya mapenzi bora udeti na mkulima, utaziepuka stress ninayopitia kwa sasa. Naona uvumilivu unanishinda kabisa. Kama mambo yakiendelea kuwa hivi, kwa kweli mtanisamehe sana waungwana. Aliendelea hapa chini Paula kwa kusema kwamba hata kama ni kazi, lakini imekuwa too much sasa. Ni mara ngapi mtu unamuonya kuhusu mapozi na wanawake zake, lakini bado naonekana kama vile sieleweki, au ndio dalili za kuchokwa? Akaweka alama ya kuuliza, kisha akaweka emoji ya kulia, alafu kisha akaendelea akasema kwamba naomba Mungu mwanangu akue ili nijijue mwenyewe nitafanyeje. Najutia mapenzi na wasanii, najuta mimi. Paula anaendelea na kusema kwamba guys, kama ulikuwa na ndoto ya kuolewa na msanii, my dear, kama unaipenda furaha yako basi achana na hayo mawazo. Hawa watu ni pasua kichwa sana, na niwaambie tu hili halinikuti mimi tu, hata kwa dada yetu kule upande wa pili mambo ni magumu. Msituone tunalazimisha furaha, moyoni tuna siri nyingi sana, lakini kuna muda uvumilivu unaniisha. Hata mimi mwenyewe ni binadamu guys. Mungu nipe wepesi, nimevumilia sana. Alishia hapo, akaweka emoji ya kulia na ikionyesha ni msisitizo juu ya kile ambacho alikuwa amekiandika na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo alikuwa anaumizwa na kile ambacho Paula alikuwa ameweza kukipitia kwenye haya mahusiano ambayo yuko pamoja na Marioo. Tunafahamu siku kadhaa ni kwamba kumekuwa na mambo mengi sana, lakini pia Marioo amekuwa ni mtu fulani hivi wa kuandaa projects nyingi sana, so yuko kimziki zaidi, tunaweza tukasema hivyo, na pengine sio mpenzi wake huyo ambaye ameweza kupiga naye picha, lakini Paula kama ni mke wake lazima atakuwa na wivu fulani. Tunafahamu wanawake wameumbiwa wivu, so kuna wakati ana haki ya kusema hiki ambacho anakisema. Kwa upande wangu naamini hivyo, kwa sababu ukiangalia aina ya pozi ambalo Marioo alikuwa amekaa na huyu bidada automatically, hata kama angekuwa mwanamke mwingine alafu anamuona mume wake amekaa katika pozi kama hili, kama anampenda mume wake lazima angekuja kucomplain kama vile ambavyo ameweza kucomplain Paula. So inaonekana kabisa kwamba Paula kwa upande wake anaonesha nia ya dhahiri kwamba muda wote anaweza akachomoka, na kwa ujumbe wake huu anamaanisha kwamba kinachomweka sasa hivi karibu na Marioo ni huyu mtoto ambaye yuko naye na ni mdogo tunafahamu. So pengine kama mtoto angekuwa mkubwa Paula angeshakuwa amekula kona, na kama ambavyo umeweza kusikia hapo mwishoni nimeweza kusomea, anasema kwamba Mungu anisaidie mwanangu akue ili nijijue mwenyewe nafanyeje. Maanake inaonyesha kabisa kwamba amejipanga kwamba kama haya mambo yakiendelea kutokea, basi huko mbele mtoto wake akikua, yeye anaweza kapita hivi akamwacha Marioo. Imekuwa ni tetesi fulani za kawaida sana, lakini wewe kama shabiki unaweza kuwa na maoni yako kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Paula pamoja na Marioo. Kwa upande wako una maoni gani? Tuambie hapo chini ya hii video. Lakini kama kawaida, muhimu zaidi na updates nyingi sana za kuletea hapa, so point ya msingi hakikisha tu umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe, utakometisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video, bye bye.